Watayarishaji wa muziki wamekuwa ni wengi Tanzania, which is good. Unakuwa kama msanii unakuwa una option ya kwenda huku na huku, though kipindi hicho way back kidogo ilikuwa kama ngoma yako haijatengenezwa na producer fulani, wewe hujatengeneza ngoma bwana, ilikuwa imewekeana imewekwa hivyo, lakini sasa hivi msanii anakuwa na option kama siendi huku naweza nikaenda huku, naweza nikaenda huku, mambo yanakuwa mazuri kabisa, na sisi tunapata zile story na vitu vingi sana vya kuongea kuhusiana na mziki huu wa sasa hivi na hizo option ambazo sasa hivi wasanii wako nazo. Anaitwa Kuki. Why Kuki though?
Kuki ni jina ambalo nilipewa na marehemu bibi yangu. Mimi unajua mimi Kuki ni jina alinipa marehemu bibi yangu.
Kumbe linatoka nyumbani, sio kama umelipata ukubwani.
Na lina maana kabisa.
Okay, maana yake?
Maana yake ni rise, shine.
Okay, hiyo ndio lugha gani mwenzetu?
Yeah. Ni Kihehe hicho.
Ni Kihehe, Kuki.
Kuki.
Ilikuwa ni nini? Yaani wewe ulikuwa ni mtu wa aina gani mpaka ukapewa hilo jina?
Na sababu ya yeye kunipa jina ilikuwa ni kuna siku nilikuwa nimechelewa, kwa sababu mimi nimeanza production wakati nipo shuleni. Kuna siku nimechelewa kwenda kuingia class, nilikuwa nahangaika kutengeneza sign tune. Sasa kipindi nahangaika hangaika, yeye akaniita kwamba yeye alikuwa ananipa alert kwamba bwana kumekucha, inabidi uende shuleni. Kwa alivyohitaji ile alivyoniita ikaingia moja kwa moja kwenye beat alafu nikakaa vizuri. Kwa hiyo nikaona mimi hii.
Okay, kwa hiyo ulikuwa tayari on air unatengeneza hivi vile. Kwa bibi alivyokuita, ulivyoona imeingia mule, ukaona imependeza.
Yeah.
Oh, nice eh? Kila kitu kina mipango yake.
Yeah.
Kwa nini Kuki ameanza muda mrefu, lakini kwa nini unahisi jina lake sisi kama Watanzania tumeanza kufahamu miaka hii ya mitatu minne ambayo ndo kama tunaona kama ndo ame raise? Kuki alikuwa wapi?
Of course mimi kwenye production nimeanza ile serious nimeanza 2020.
2020.
Lakini utofauti wangu mimi nimeanza na energy kubwa sana kwa sababu nilitumia muda mwingi sana kusoma muziki, afu kujua ni vitu gani naweza nikafanya vikanionyesha mimi ubora wangu kabisa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo sina miaka mingi sana kwenye production, na kama miaka 4 hivi mpaka sasa.
Okay.
Yeah.
How was it nyumbani? Ndio umetuambia hapa kwamba ulianza toka kipindi hicho. Nyumbani of course wanafahamu kwa sababu kama umeanza toka kipindi hicho, lakini ilikuwaje nyumbani katika kupokea wewe kwamba mpaka unachelewa shule kwa sababu uko busy unataka kutengeneza mambo ya uhuni?
Of course mimi nilikuwa na mazingira magumu kwa sababu mpaka kipindi natengeneza muziki mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wale watumishi wanakaa na mapadri wale.
Jamani, Baddest wiki iliyopita anasema yeye ametokea katika familia ambayo baba yake ni mchungaji kabisa. Sasa leo Kuki yeye anasema kwamba tagi ubavu kanisani.
Sasa mimi, yeah. Mimi nilikuwa mtumishi wa misa kabisa, napiga cheteso. Kwa hiyo mimi nyumbani nilikuwa na asilimia yani zisizopungua 90. Walikuwa na imani mbeleni huenda na mimi naweza nikaja kuwa padri kwa sababu ya tabia ambazo nilikuwa nazo mimi nilikuwa napenda sana dini. Lakini nilikuja kuwashtusha kidogo kuona naanza kuingia kwa mambo ya muziki. Na kwenye muziki mimi kufanya production kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa naimba pia. Kwa hiyo nilikuwa nafanya production kwa ajili ya kujifanyia mimi. Lakini kuna muda nikaanza kwa watu wakawa wanapenda sana muziki ambao mimi najitengenezea. Kwa hiyo ndo nikawa napenda sana production. Kwa hiyo mimi lengo la kwanza production ilikuwa kwa sababu ya kujitengenezea mimi, kwa sababu nakumbuka kipindi ilikuwa ikifika muda wa kwenda kurekodi, nilikuwa nasafiri umbali mrefu sana kwenda kurekodi.
Okay.
Ni kama masaa 4 5 sehemu ambayo naenda kurekodi. Studio ilikuwa mbali sana. Kwa hiyo nikaona hii itakuja kunisumbua hii. Kwa hiyo nikaanza mwenyewe kujifunza mpaka nikajua.
Okay.
Yeah.
Imekuwa hivyo kwa upande wako. Nyumbani sasa kutaka kuingia mazima ilikuwa kwa sababu kama una miaka 4 kwenye, yani mpaka umejiwekea kazi kwamba serious miaka 4 iliyopita, means kwamba kuna na huko nyuma kuna vitu ulikuwa unavifanya mpaka ukasema sasa naingia rasmi kwenye production ya muziki ya kileo, sawa. Na nyumbani ikiwa of course historia tunaifahamu, walipokea vipi?
Kwanza mimi mzazi wangu alikuwa anataka nije kuwa fundi wa magari kwa sababu mimi familia yetu ilikuwa kidogo inajua ya ilikuwa inajihusisha sana na ufundi wa magari.
Mechanic.
Mimi mabraza wangu wote ni mafundi wakubwa kabisa waliobobea.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anatamani mwenyewe nije kuwa fundi kwa sababu
Ipo kwenye familia.
ipo kwenye familia yako. Kwa sababu mimi kwenye familia yangu hakunaga hiyo, hakunaga mtu ambaye amewahi hata kujihusisha na muziki. Kwa hiyo hata yenyewe ilimshtusha mimi babangu kwamba wewe unaimba umeutoa wapi?
Mziki.
Mimi mababu hata hawajawahi hata kuguna, hata kupiga mluzi tu hawajawahi.
Hata bababu huko hamna.
Kwa hiyo ilimshtusha sana. Chengine alikuwa anahofia nitawezaje kuendesha maisha yangu kupitia muziki, kwa sababu unajua ukamshawishi mzazi labda kupitia muziki, bwana baba yeye mimi nitajenga kupitia muziki, labda kupitia muziki mimi nitasaidia ndugu zangu, labda dada zangu, labda wewe mwenyewe ukipata matatizo. Kwa hiyo ilikuwa nina changamoto pia kumwaminisha kwamba bwana muziki una hela. Ilikuwa ni changamoto ya pili tena kumwaminisha, kwa sababu ilikuwa haina ugumu yeye kuniruhusu kufanya, lakini yeye alikuwa anaangalia mimi mbeleni mimi naweza nikajikwamua vipi kwenye maisha. Yeah.
Kwa of course wazazi wengi waga wanaangalia kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe uendelee kwenye maisha na sio yani kuishia yani huko shagala bagala Waswahili wanasema.
Yeah. Yeah. Yeah.
How ulifanyeje, uliwezaje kumconvince kwamba huku kuna hela na mimi nataka kufanya hivi, na mvutano ulikuwa vipi kwanza kabla tujaenda kwenye main reason ya sisi kuwepo hapa?
Kwa hiyo mimi hela yangu ya mwanzo kabisa kupata, nakumbuka kipindi nikiendelea kufanya production, kuna kwaya ilinitakaga ya Tunduma kule. Si walinitaka, si walinihitaji, vyovyote mradi nieleweke.
Ehe.
Walinihitaji kwamba kwa sababu nilikuwa nafanya Bongo Flava, lakini pia nilikuwa na uwezo wa kufanya gospel vizuri kabisa, kwa sababu ni sehemu ambayo nimetokea, kwa hiyo ilikuwa hainipi changamoto. Walinihitaji kwa ajili ya kufanya production kama ya album. Kwa hiyo walinilipa vizuri kabisa, na hiyo ndio hela yangu ya mwanzo mimi kushika. Nikampa mzee wangu, mzee akasema hela umetoa wapi? Nikasema umetoa kwa muziki. Alafu pia ukiachana na hivyo, wao pia walimtafuta mzee wangu kwamba tumeshukuru sana aisee, kijana wako anafanya kazi vizuri sana. Na huyo aliyempigia huyo ni mchungaji wa hilo kanisa, kwa hiyo walipenda. Walipenda. Yeah.
Okay, kwa hiyo sasa baada ya hapo akaanza kulegeza kamba sasa.
Alivyoona kwamba okay, kumbe hata unaweza ukawa unafanya muziki lakini bado inahusiana na mambo ya dini, kama unaweza ukawa unafanya muziki pia unaweza ukafanya muziki wa dini pia. Kwa hiyo akaona kama sijapotea, akaona ni sahihi.
Ndio. Okay.
Yeah.
Mtazamaji, project zote ambazo unaziona zinaruka katika kipindi ni project ambazo ni mkono wa Kuki ambao ametengeneza, kwa maana ametayarisha yeye hizo beat unazozisikia, na kama ni ngoma ambazo ulikuwa unaziona alafu unazipenda, of course katika ngoma zote kwenye hiyo list hakuna ngoma ya kuskip. Lakini huo ni mkono wake Kuki ambao amekaa akaingiza hiki akatoa hiki akaingiza hiki alafu tukapata kitu bora kabisa. Tunaona project na Alikiba, una project zaidi ya moja.
Yeah.
Lakini ilikuwa vipi kwanza, of course On Fire umetengeneza.
Yeah.
Nataka kujua ulikutana naye vipi, ama ni msanii gani wa kwanza ambao ulimfanyia kitu kikubwa sana na akakuaminia, na mlikutana vipi?
Sasa ni kama Alikiba, mimi aliyenikutanisha na Alikiba ni Marioo. Of course mimi Marioo kanikutanisha na wasanii wengi sana kwa sababu ni msanii akitoka Kusa, Marioo ni msanii wa pili kuniamini kwa sababu naye Marioo kanikuta kwa Kusa.
Marioo.
Yeah.
Oh, so ni Kusa.
Lakini Marioo tena kaniendeleza nafasi za mbele zaidi. Ndio akanichukua kwa Kusa, lakini kanipeleka kwenye ngazi nyingine tofauti kwa sababu watu ambao amefahamiana nao yeye na Kusa ni tofauti.
Yeah.
Nakumbuka kipindi tunaandaa album ya Marioo. Of course mimi album ya Marioo ile mimi ndo nimeisimamia yote.
The kid you know.
Yeah, ile mimi nimesimamia yote.
Nice.
Yaani wasanii wote walioshirikiana nao mimi ndo nimewarekodi. Na nimefanya mixing na mastering ya nyimbo kama 8. Of course kama nusu album. Kwa kipindi tunahangaikia ile album, nakumbuka kuna wimbo ambao alikuwa amemshirikisha nani, Alikiba. Sasa kipindi tumeenda kumrekodi Alikiba, unajua wasanii waga wanapenda sana ile cooperation ya producer akiwa anafanya kazi.
Yep.
Nakumbuka mimi ndo session yangu ya kwanza kufanya kazi na Alikiba. Tulivyorekodi, beat ilikuwa ni Aba. Lakini Alikiba akaniambia, wewe si ni producer? Nikamwambia ndio. Akaniambia okay, inabidi tufanye kazi. Kwa sababu alikuwa amependa sana jinsi mimi nimrekodi. Unajua wasanii wao wana mazingira yao wanavutiwa sana ya.
Wanapenda ya.
Kwa akaniambia bwana, inabidi tufanye kazi. Okay, meneja pale akawa amenitafuta, meneja wa Alikiba akawa amechukua namba yangu. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kuwasiliana, lakini siku hiyo hatukufanikiwa kufanya kazi. Siku ya pili nakumbuka aliniita, alikuwa amekodi apartment anafanya production, akawa ameniita, bwana njoo na vyombo, njoo turekodi. Kwa hiyo ndo tulikuwa hapo, ndo kwa hiyo Marioo ndo ilikuwa ndo safari ya kwanza hiyo kuniunganisha mimi na Alikiba ya.
Oh, Alikiba. So ndo mkapiga ile On Fire.
Ya.
Yeah, na baada ya hapo ndo ukaribu ukaendelea tena.
Ukaribu kaendelea.
Kitu gani ambacho Kuki hakipendi ambacho wasanii waga wanafanya kila mara na unatamani hiyo habit yao ama hiyo tabia iishe wakati mkiwa kwenye session labda hivi?
Mna rekodi?
Huwa sipendi sana msanii awe serious sana. Unajua sisi mazingira yetu ya kazi. Of course hata yeye mwenyewe akiwa serious, kuna mood fulani ya nyimbo zake zitakuwa, yani itakuwa nayo. Inatakiwa awe na, unajua kuna mood fulani hivi ya kazi. Unajua sisi watu wa production, ina maana kama unafanya kazi, hutakiwi uwe busy sana na kazi. Yani kwamba ndo unafanya kazi unamaliza, umemaliza. Tukiwa unafanya kazi, mnakuwa mna moment fulani zinaendelea, yani itakiwi sana uwe busy. Hapana.
Kwa hiyo ni msanii anakuwa amekuja pale tu rekodi, akimaliza kakaa kanyamaza, ikifika muda wake tena na rekodi.
Yeah.
Yaani kuna ka chemistry fulani lazima mkatengeneze.
Lazima kuna yeah.
Kwa hiyo hupendi watu ambao wako serious sana.
Sipendi.
Joke kidogo mambo yanaenda.
Kazi na dawa.
Safi. Unapiga pia hip hop katika upande wa production and everything.
Sana. Yeah.
Ni kitu kizuri, producer anatakiwa apige miguu yote.
Yeah.
Umefanya kazi na Khaligraph Jones all the way from Kenya. How was it? Na ilikuwaje yani, nani maunganisho yalikuwa vipi?
Maunganisho sasa hapo alioniunganisha hapo ni Kusa kwa sababu yeah.
Kusa.
Kwa sana.
Mtoto wa Tanga yuko vizuri.
Kwa hiyo yeye Khaligraph alimcheki Kusa, bwana yeye natamani nifanye kazi na msanii na producer wako. Fresh akampa namba, Khaligraph akanitafuta, nikamtumia beat. Of course kazi ile ile pia alimuomba tena Kusa afanye naye collab. Kwa hiyo alifanya na Kusa. Kwa hiyo Kusa ndo aliniunganisha na Khaligraph.
Uliongea mwanzo kuhusiana na wewe kuimba pia na kuproduce. Ulisema kwamba mwanzo ulianza kuimba and then of course ulikuwa unafanya vitu vyote.
Yeah.
Huwa unafanyeje unapokutana na msanii anataka kurekodiwa lakini unaona kabisa huwa unatoa ushauri kwa msanii ambaye anakuja, unaona kabisa bwana huyu bwana kuimba ndo hivyo tena, yani ana flow ana nini. Huwaga kwanza unakutana nazo hizo na huwa unaziwekaje sawa ili usionekane kama upo negative kwamba yani yule mtu hajui.
Of course hicho kitu ni cha maproducer wote duniani.
Okay.
Hakuna producer ambaye hajui kuimba. Maproducer wote wanajua kuimba na wote watakuwa na nadhani wote tuna share story moja. Kwa hiyo wote tutakuwa tumeanza na kuimba afu and then tukawa maproducer. Kwa hiyo kushirikiana na wasanii, kuna baadhi mimi wasanii wengi tu nashirikiana nao asilimia kubwa sana ya uandishi. Kwa sababu ndio sehemu ambayo tumetokea, afu ndio kitu ambacho yani ni sawa na mchezaji anapostaafu anakuwa kocha. Yani bado upo ndani ya mchezo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye nanili, kwenye career ya.
Okay. Ulishawahi kukataa kazi kwa sababu msanii labda alikuwa mbishi, unaona kabisa huyu hajui ataniharibia tu mimi jina langu hapa anapita, au unaangalia wewe unaangalia hela mbele kwanza, kama anajua asijue atajijua yeye mwenyewe, ama unaangalia kwamba mimi nataka nifanye kazi nzuri?
Mi kazi nyingi sana nimezikataa kwenye kazi.
Really?
Mi wasanii wananijua, mi nina utata wangu pia kwenye kazi. Kazi nyingi sana mi nimekataa nyingi.
Zikiwa na kesi hizo ambazo mimi nimezisema, ama ni kesi za aina gani?
Yeah, kesi hiyo hiyo ya.
Kwamba wewe bwana huwezi bwana.
Kweli. Yeah, hizo nyimbo nyingi sana nimekataa.
Okay. Safi.
Na wengi wananitaka wala mi ni mtata sana kwenye kurekodi. Mi yani tulikuwa tunarekodi na kuwaga mtata sana.
Okay.
Yeah.
Haya, turudi kwenye Starter EP ya kwake Alikiba.
Yeah.
Kuna ngoma inaitwa Top Notch kama sikosei mule ndani.
Yeah.
Kuna producer anatokea Kenya ameiondoa akisema kwamba kuna vitu mule ndani ni vya kwake. Actually anasema the whole thing na ameripoti YouTube na tumeona na mpaka YouTube akiondoa it means that wao wanakuwa tayari wameridhia kwa kuona kwamba kile kitu kiko ni kweli kipo na ndio maana wanaondoa. Ama kuna utaratibu mwingine mpaka nyinyi pia mclaim tena kwamba kuna 1 2 3 4 5?
Asa wao YouTube huwaga na utaratibu mmoja. Of course mimi nimewahi kufikiri huenda hata baadhi ya matatizo sio binadamu anaye solve kuhusiana na hizo kesi za YouTube. Nadhani mimi kuna muda nishawahi kuhisi labda ni robot kwa sababu mimi pia nishawahi kushusha wimbo wa msanii.
Okay.
Lakini issue ya kushusha ngoma ya msanii ni rahisi sana. Hata wewe mwenyewe unaweza tu ukaamka ukasema bwana mimi nashusha ngoma ya Chris Brown muda huu. Nadhani muda huo inashuka. Kwa hiyo kama kuna utekelezaji fulani hivi sio wa binadamu, ni wa robot. Lakini wao huwa wakishusha, na maana wanakupa siku kama 10 za wewe kutoa hizo uthibitisho kwamba kitu hichi na hichi kimeibiwa kutoka kwangu. Kwa hiyo wanaanza kwanza kushusha, alafu ndo wanataka hizo evidence.
Oh, wanashusha kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwamba kuna vitu havijakaa sawa pale.
Yeah, wao wenyewe nadhani upande wa huo kuna namna inabidi waweke sawa.
Okay.
Yeah.
Unapokuwa unafanya kazi kubwa asubuhi, mchana, jioni, alafu mtu anakuja kusema kwamba hiki kimefanana na kitu fulani, how do you feel?
Like pale sasa professionally tunaongea.
Sasa mimi huwa na categorize. Mimi kuna, yani ni sawa nitoke hapa nje nipige, yani wewe unipige jiwe, itanifanya nijiulize maswali mengi sana, kwa sababu najua wewe una akili timamu, kwa nini unipige jiwe? Lakini nikitoka nikipigwa jiwe na mtu ambaye najua ni mwendawazimu, haitanipa maswali. Maana yangu ni nini? Maana yangu mimi nikiangalia producer aliyeshusha ngoma yangu, yani kiproduction mimi najua ni mkubwa sana, ndo maana yangu kwamba yeye jiwe lake na sijalizingatia kwa sababu limetoka kwa mtu ambaye kidogo level yake siwezi ikanipa shida. Yeah, ndo maana kwa sababu hata hiyo ngoma ambayo anasema ameishusha, mimi nimetengeneza hiyo ngoma 2021.
Okay.
Nimekuja kurekodi na Mario 2022. Kwa hiyo nimekaa na beat hiyo kama miaka 4 nadhani. Yeah.
Okay. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yani kuna namna ambavyo vitu havijakaa sawa.
Yeah.
Okay, that's right. Lakini kuna vitu, kuna procedures zote ambazo zinaendelea kwa upande wenu ama upande wa Alikiba that you know?
Nadhani jana nimewasiliana na uongozi wa Alikiba, kila kitu tumeweka sawa. Nadhani wimbo utarudi kwa sababu nadhani hata mwenyewe ukisikiliza wimbo wake na wimbo wangu ni vitu viwili tofauti.
Vitu tofauti, yes.
Unajua kitu ambacho hawajui, unajua muziki una kanuni. Na kanuni hizo hizo, yaani ni sawa mimi naweza nikaandaa chakula hapa tuseme ugali, lakini wewe unaweza ukaamua ugali unakula na samaki, unakula na mboga gani yoyote. Kwa hiyo muziki una kanuni, ni wewe tu kuzibadilisha zile kanuni kitokee kitu ambacho kinakuwa ni creation yako.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu tunatumia ni njia zile zile, lakini outcomes tofauti, kwa sababu naweza nikapiga, yeye anaweza amepiga wimbo fulani kwenye mzunguko fulani, alafu mimi nikapiga mzunguko ule ule lakini kwenye key fulani. Kwa hiyo ni muziki una siri kubwa nyingi sana.
Kama watu wanataka kufanya kazi na wewe wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii? By the way guys, nimeenjoy sana kwa sababu Kukie amenipa kile ambacho nakitaka. Yaani swali ambalo nalitoa ana explain mpaka mimi nakuwa naelewa tena, sina tena changamoto ya kusema namziba huku wala huku, kwa sababu ananipa vitu straight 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 up, which is good, si ndio? Mtazamaji wa ITV kokote pale ulipo, hopefully utakuwa umeenjoy na mimi hapa kwa haya ambayo tuliyopata. Kuna kijana kule nyumbani anapenda sana mziki, anatamani kuwa producer, lakini kuna changamoto labda za kifamilia, changamoto labda anaambiwa fanya hiki kwanza ndio uingie huko, ama sometimes ndoto zako wewe kwenye upande wa familia wanakuwa labda hawazielewi. Kwa hiyo ukiwa unaangalia interviews kama hizi, kuna namna ambavyo unakuwa unapata nguvu ya kusema kwamba hata mimi nikifanya kazi kwa bidii, nikija kuwaonesha nyumbani kwamba bana, hii kazi yangu ninayofanya kwa bidii imezaa matunda, wanaweza wakalegeza kamba. So vitu kama hivi vinakuwa, story kama hizi zinakuwa hazikupiti. Wasanii wengi sana, ma producers, waigizaji wanapitia changamoto nyingi sana, lakini mpaka wanakuja kuwa hapo kuwaona sisi watu ambao tunawaangalia, tunatamani kuwa kama wao, lakini wamepitia sehemu ambayo kidogo nao kuja juu ilikuwa ina miba miba. Kwa hiyo ukiwa unasikiliza kama wakina Kukie wanakuambia nyumbani ilikuwa vipi mpaka sasa hivi mambo yanakuwa shwari, na wewe unakuwa unapata nguvu nyingi sana za kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Mtu anakutaka kufanya kazi na Kukie, anakupataje kwenye mitandao ya kijamii, email, how?
Email ni kukiedaddy@gmail.com, lakini
Kukie ya K ya C?
C C U K I E.
C. Kukie.
Yeah.
Okay. Daddy ya D, double D Y.
No, single D, yeah.
Ya D Y. Single D.
Yeah. Yeah. .com, yeah.
kukiedaddy@gmail.com. Okay? Kwenye mitandao ya kijamii kote.
Ni Kukie Daddy kote. Yeah.
Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kuwa na sisi. Tumefurahi sana kwa kile ambacho umetueleza hapa.
Shukrani sana.